صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما علمنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. اللهم اشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، معاشر الحاضرين، leo ni siku ya kuzungumzia mambo yanayohusu familia. Na mara nyingi bila shaka familia huanza baina ya mume na mke, au sio? Ndio tukaweza kuiandaa familia. Huwezi kuitwa familia yako ila baada ya kuwa mume ana mke au mke ana mume. Na leo tukachagua kwamba tutaeleza kwamba wingi katika sisi baina ya mume na mke hudai na kuelezea kwamba kati yao kuna mapenzi ya kweli. Lakini leo tumekuanza wewe mwanamume kwa kumuelezea mwanamke vipi atajua kuwa wewe mume wake wampenda. Na wewe maelezo haya ujue, kama ulikuwa huyajui, haya ni mambo mamoja ya kukuonesha kwamba wewe wampenda mwenzako penzi la hakika. Kadhalika ujue pengine wewe waishi lakini uko kwenye test watiwa kwenye test, ujijue utakwenda vipi mwenzako yuwakutia kwenye dira kukutazama wewe wampenda kweli au ni mujarradi wa mazungumzo wayaelezea tu. Wengi wakisikia kuelezea mapenzi tashmaizu qulubuhum au tashmaizu adhanahum, mashikio yao huchukia. Huyu vipi mapenzi katika msikiti, mapenzi katika Ramadhani, bila ya yeye kujua kwamba mapenzi ndiyo asas ya kufaulu katika kila jambo. Mapenzi ndiyo msingi wa kufaulu jambo lolote. Mwenye kazi ukimwona amefaulu kwenye kazi, ni maana ameipenda kazi yake. Mapenzi sura yalivyokuwa ni muhimu, hili neno mapenzi ambalo Kiarabu huitwa alhub, katika Qur'ani imetajwa mara 40, mara 76. Hichi kilma cha alhub, mapenzi, katika Qur'ani kimetajwa kwenye mara ngapi? 76. Kwa nini Mwenyezi Mungu akikariri hichi kilma namna hii? Ni kwamba ni faal, ni kitu ambacho kwamba chafanya sana. Mapenzi ndiyo siri ya kufaulu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Fabima rahmatin min Allah, si kwa jingine, ni rehma. Rehma, sikitiko. Huwezi kusikitikia ikiwa huna mapenzi. Machimbuko ya sikitiko ni mapenzi. Sasa labda tofauti mapenzi twaweza kuyasema ni ya kweli au si ya kweli, ni ya halali au si ya halali. Lakini kusema haifai kuzungumzia mapenzi kwenye msikiti, haifai kuzungumzia mapenzi Ramadhani, huku ni kuyakhini, ni kukikhini kitu ambacho kwamba ni msingi wa kuweza kuendesha maisha kwa mwanadamu. Leo utaona mwanadamu apenda dhati yake. Hakuna mwanadamu asojipenda, hakuna mwanadamu asojipenda. Hata ule mathalan utakaye kumwona amekaa katikati ya jua, lau ukaenda kukimuulizia ukamwambia, nilikuwa nasikia sikia kibaridi, nimeona afadhali nikae juani, ni kwamba upenda ule mwili wake. Wewe fikra yako, hey, jamaa tuko msikitini, usishtuke. Wewe uko msikitini, huchakufa msikitini? Si haba. Wallahi roho zimeingia hofu. Gari siku hizi kikanyaga tupa ya mineral water ile ikilepuka utaona watu wote wamelala. Wewe jiandae kuwa saa yote uko tayari kwa lolote, basi khalas, hubabaishwi na lolote. Lakini unaweza kwenda mbio ukaenda ukaitia mwenyewe huko kwenye bomu. Mwanzo kuwa makini, angalia huo mshtuko umetoka wapi. Kuna wengine wakisikia mshtuko mbio, kumbe ndio huko huko kwenye mlipuko. Yule anayekaa juani, ukamwona mtu amekaa juani, wewe ukasema huyu hasidi ya roho yake, hapendi roho yake. Lakini utamuuliza atakwambia, bwana mimi nasikia baridi mwili wangu, nimeona nikae hapa angalau pate pate joto. Mwanadamu haipenda dhati yake, na ndio ukaona hakubali kutukanwa, hakubali kushambuliwa, hakubali kuteremshwa cheo, apenda kusifiwa hata kwa ambalo hanalo. Sababu mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ni kitu muhimu sana katika dini, na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuonesha kwamba wewe imani yako kukamilika, alisema neno hili, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Katika riwaya nyingine akasema li nafsihi min alkhair, sio li nafsihi ukakoma hapo, min alkhair, kumpendelea mwenzako mazuri yale uyajipendelea mwenyewe. Maana kuna watu wao wapenda kutukanwa, sasa na wao watukane watu. Seme mmemtukana mtu, mwambie bwana wewe vipi, si haki hiyo. Mimi pia napenda kutukanwa. Kama wewe wapenda kutukanwa, usitukane watu. Pendelea yale mazuri, kutukanwa mazuri mazuri ujipendelea wewe, na wewe mpendelee mwenzako. Sasa ikiwa umeambiwa umpendelee ndio imani yako ikamilike, ina maana mapenzi ni kitu muhimu sana. Sasa huyu mke wako atajua vipi kuwa wewe ni kweli wampenda? Wengi sisi hudai twawapenda wake zetu, lakini kuna baadhi ya mambo nataka nikuelezee, hasa haya mambo ujipime. Ni kweli wewe pale umwambiapo mke wako uhibbuka walaysa fi qalbi ghairuk, mimi nakupenda wewe tu, hakuna moyoni mwangu ninayempenda mapenzi kama ya mume kumpenda mke ila ni wewe. Kwa maneno tofauti tofauti, sitaki kuja kuyahesabu yale maneno ya wanaopendana huambiana nini, lakini una mazungumzo wewe, una mawad, au kwa lugha ya sasa una mistari, una michongo huichonga kumwambia ule umpendaye. Je, haya yatosha? Kabla kusema haya yatosha, kuna wengine hata hili hawana.
Kuna watu lao hapa msikitini tukawasimamisha tukawauliza, upeze lini kumwambia mke wako I love you? Atakwambia miaka 35, miaka 37. Je, hii I love you ina limit? Mtu kumwambia mke wake nakupenda, yani lau kamsikia mathalan mzee wetu huyo kwenye simu, mwambie mke wangu I love you, ah, jitu zima lile sasa limekaa na I love you, si ndio? Si ndivyo? Wewe ambao kwamba waona kwamba haikuwekelea utasema namna hiyo, lakini haina, si ni mahala wapenda lazima uabir. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja sahaba kwake siku moja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nampenda fulani. Mwanamume huyo, mapenzi ya undugu, urafiki. Sio ukaona namna hiyo ukasema kumbe wanaume kwa wanaume pia yafaa kupendana kama kumpenda. A, yani mtu ampenda rafiki yake. Ya Rasulullah, mimi fulani nampenda. Mtume swalla sallam alimuuliza swala moja, hal a'lamtahu annaka tuhibbu, je, ushamjulisha kuwa wewe wampenda? Pengine kweli wewe amiliana na yeye, lakini hajui kama huu muamala unaoamiliana ni muamala kuwa wewe wampenda, amekuvutikia huyu mtu. Ule sahaba akamwambia la. Mtume swalla sallam akatangaza in general sasa, asema yoyote akimpenda mtu amwambie ya fulan inni uhibbuk. Kisha hakukoma hapo, akasema na yule mwenye kuambiwa amwambie ahabbaka Allah fi man ahbabtahu min ajli, na wewe Mungu akupende kwa ajili ya mimi, umenipenda kwa ajili yake. Si wewe maana kunipenda mimi, maana kunipenda mimi kwa ajili ya nani? Allah. Hakuna malengo. Na hii ndiyo taarifa ya mapenzi kwa watu wa falsafa. Watu wa falsafa wasema hakika ya mapenzi ni yale yanayokuja ukiulizwa sababu hakuna, basi tu mimi nampenda. Sisi Waislamu bila shaka sababu ya msingi itakuwa ni kwa ajili ya nani? Watu wa falsafa hawaangalii Allah wao, lakini sio useme ah, nampenda bwana, sababu gani? Ah, baba nikipendwa na yule mimi nishaukata. Haya si mapenzi ya kweli. Bas mimi nampenda bas, yani lau ukatafitiwa lile mubarir, sababu reason ile kufanya mpaka wewe ukampenda hakuna, ila ni kwamba wewe Muislamu utasema nampenda kwa ajili ya Allah. Ni mke nampenda kwa ajili ana zile tabia specification ambazo kwamba zapendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume akwambia mwambie, kisha akawaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwahi kumtuma malaika kwa sura za mwanadamu kwenda kumuuliza mtu aliotoka Mombasa endao Kisauni kwa miguu. Ni mfano, usiseme Mtume ametaja Mombasa, lazima nikupe mfano ambao kwamba wewe utaweza kuufahamu. Ule malaika akamuona njiani, bwana enda wapi? Ah, nenda Barsheba. Ndio. Kuna nini? Asema kuna mzee kule rafiki yangu ndamtembelea. Au kamuuliza ule malaika, alaka ni'matun tamunnuha alayhi, kuna kwa lugha ya sasa, kuna makhlasa yoyote, kuna malengo yoyote, kuna jambo lolote, kuna jambo lolote walitaka kwake yeye? Amwambia la, illa annani uhibbuhu fillah, mimi nenda kumtembelea dhamira na makusudiwa kwamba mimi nampenda kwa ajili ya nani? Allah. Malaika ametumwa kwa sura za mwanadamu. Ule malaika ibidi sasa amtobolee siri, amwambie basi na mimi ni malaika, Mwenyezi Mungu akwambia na yeye amekupenda kwa ajili ya wewe, umempenda mja wake kwa ajili yake yeye tu, hakuna lengo lingine lolote. Umeona? Umeona ufanyikazi na utendakazi wa nini? Wa mapenzi. Sasa sisi tuwapenda wake zetu. Je, maneno yanayosemwa mume, maneno tamu, maneno laini, maneno mazuri kwa wenye nayo na asokuwa nayo, Ajue amekosa kiungo muhimu sana katika kuyakuza nini? Kuyakuza, sio ndo kuthibitisha. Tofautisha Kiswahili, kuna kuthibitisha na kuyakuza. Kuthibitisha ni haya nitakayo kukuelezea. Kuyakuza ni kwa maneno. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amemuumba na maumbile yake. Mwanamume ana maumbile ya kiume na miuli yake, entertainment zake pia ni za kiume. Mwanamume hapendi kwa maneno. Tabia ya mwanamume kupenda kwake ni kwa reaction, vitendo. Ni tabu mwanamume kuabir na kupenda kuliko kukuonesha action kuwa mimi nakupenda. Kinyume na mwanamke. Mwanamke yeye huthamini kusema tu. Waweza kumwambia mwanamke, mke wangu, mimi kukinyesha mivua sipendi utoke. Hakikatul amri, kukinyesha mivua ikiwa mke wako hakutoka ni alama kuwa yeye afanya nini? Akupenda. Lakini mke yeye halizingatii lile. Yeye mke akishakuwa yeye aweza akatoka kumuuliza mke wangu, ni vipi we mume wangu, samahani, kwa hiyo alikuwa ni kitu muhimu ingawa mimi nakupenda sana. Sasa yeye ona kule kukwambia mimi nakupenda ni muhimu kuliko kufuata zile instruction ambazo kwamba wewe umefanya nini? Umempa. Sababu yeye Mungu amemuumba huona mapenzi ni kuabir. Mapenzi kwamba si rules, si sharia na kanuni kuzifuata. Kweli serikali iweke sharia fulani za kaunti za nini, wale watu wavunde zile sharia, kisha wale watu wawe kila mmoja amevaa fulana, twaipenda kaunti yetu. Ule asimamia ile kaunti atasema kweli hawa waipenda? Wote henda kinyume, wote henda kinyume na matakwa ya ile kaunti itakayo. Kisha wote wamevaa fulana, I love Mombasa, I love Mombasa. Sasa faida I love Mombasa na hamna moja mlifanyalo. Ni kweli wewe ambaye ni kiongozi wa Mombasa utasema kwamba hawa watu wa Mombasa waipenda Mombasa? Sababu wewe kwako wewe tafsiri na maelezeo ya hakika ya mapenzi ni kufuata, ni kutenda, si kuelezea. Kwa hiyo kitu kimoja kinachosaidia mwanzo ujue tabia ya mke iko vipi. Tabia ya mke apenda kuabiri mapenzi, tabia ya mume apenda kufanya kwa action mapenzi. Kuna mambo ambayo kwamba mume akiyafanya haya mambo huonesha kwamba huyu mume ampenda sana mkewe na ampenda mapenzi ya ukweli, na ni sehemu tofauti tofauti. Nyumbani mwanzo, ukiwa wewe mume, ukiwa nyumbani, wapenda saa zote kukaa karibu na mke wako. Kuna watu hawajawahi kukaa yeye na mkewe pamoja. Hata akikaa sitting room lazima yeye akae huku, mke akae kule. Huona yeye akikaa na mke pamoja, na yeye ameshakuwa mwanamke, basi usilale naye pia kitandani. Bal kuna wengine wana na unyanyasaji, yani tuseme kuna sofa set, makochi. Mke hakubaliwi katika mila yao akae sehemu ambayo kwamba mume amekaa. Mke lazima akae wapi? Chini. Naam, wako watu mila yao na ni Waislamu, mke sofa set hini, zulia tini, mume akiata keti juu, linyoshe na miguu, mke aje anze vute vute soksi, na ule mke akitaka kuzungumza lazima akae pale chini ndo mume wangu, mume wangu. La, wajua mke si mtumwa. Mke ni situl bait, ndio mama, ndio nana, ndio malikatul bait, ndio mfalme wa nyumba. Sasa suala la kwanza, vipi wewe ukiwa nyumbani wapenda, wafadhilisha, ni katika mapenzi yako kukaa karibu na mkeo au wapenda kukaa kaa mbali? Kuna watu mpaka nyumbani lazima waasiliane, kuwe kuna connection.
Baina yeye, mwambie mamako kadhaa. Kwa nini amwambie mamake kadhaa, usende wewe ukamwambia mumewe? Mwambie mamako aniletee maji baridi, mwambie mamako anitengezee chai. Haula wala. Toka wewe paka pale alipokuweko, mke wangu natamani chai, mke wangu nimeimiss chai yako, tena nimeata chai ofisini. Ah, salam. Kwa hiyo kitu cha kwanza jiangalie wewe unapokuwa nyumbani, vipi kupendelea kuwa karibu na mkeo. Ikiwa ulikuwa huna, jifundishe. Ikiwa ulikuwa unao, lithamini hili jambo. Jua ni jambo ambalo kwamba mkeo wakati ukienda safari atakwambia, ah, natamani nikiingia sitting room na vile nikiliona lile kochi huwa nakumbuka nikiwa na wewe, leo mwenzangu huko nasikia majonzi. Lakini kuna wake lao wakitaka kumwambia mumewe atamani jambo gani, kumwambia ngoja nde kitandani, maana hana pingine akumbukapo huwa pamoja na mumewe ila kitandani. Makosa. Hawajui kula pamoja, hawajui kukaa pamoja, hawajui kuzungumza pia, kukaa tu twataka tutie story. Kwa hiyo mwanzo tizama hapa. Kisha vipi mke wako anapokupa maoni, unao wakati wa kuyasikiliza? Hatujazungumza kuyatekeleza, si tuko kuzungumza tu yeye yuwakupa maoni namna gani anapokwambia, bwana mume wangu nataka kuzungumza na wewe, nataka maoni kwako wewe, au nataka kukuadvise katika mambo yako. Pengine ni mambo yako wewe. Wewe kila ukija stress, kila ukija mume wangu mimi naona haya matatizo mingi, kuna maoni nitaka nikupe yatakupunguzia. Ah, wewe mtaniambia nini? Misha wakusanya bwana watu wenye ma PhD. Wajua hizi karatasi hizi ma certificate yameharibu watu wengi sana. Kuna watu Mungu amewajalia wana fitana khilqia, akili ya kimaumbile, aweza kumchallenge mwenye PhD mpaka akashangaa. Kisha tunataka tuyue hawa wasomao. Ukimsikia mtu ni doktor, kuna watu wakisha kusikia mtu huu doktor, jua yule doktor ni limit, ni fani maalumu tu, ni fani maalumu amekwenda kuspecialize nayo basi. Kwingine ukimdara mtupu hana lolote. Wajua asiyesoma akisikia lile sifa jina, hey, bwana huyu una PhD katika nini? Kwa fani zote ingekuwa raha. Huyu ni doktor kwa fani gani? Na pengine doktor mwenyewe ni katika ziraa. Mnahitaji ukulima, agriculture. Basi amesimama, una aya mbili usema sikize doktor. Doktor huyo ukimtia katika bahari ya udhu ukampekua sawa sawa, akupe hikma. Kwa nini tuoshe uso? Kwa nini tuoshe mikono? Kwa nini tuoshe kichwa? Kwa nini mimi nikiwa na janaba, janaba manii ametoka, nisioshe dhakari kwisha ndio nikaoge mwili mzima? Kwa nini mimi nimetoa manii ametoka kila mahala? Hamna kitu, kwa sababu doktora ni fani maalumu tu, amespecialize akaitwa huu ni doktora katika mustalah alhadith, huu ni doktora katika tarehe, huu ni doktora katika jiografia, huu ni doktora. Usibabaishwe ukaona mtu huyu doktor ukaona khalas ni doktor. Sio dokta, doktor kwa mambo yote. Hata madaktari hawa utasikia huyu ni specialist wa kizazi, ni maana ukienda na mashikio atakutibu. Kwa hiyo ni fani tu maalumu. Kwa hiyo usiseme wewe mume, mimi nimekaa na madoctors nikawa advise. Yujadu fi nahri ma la yujadu fi bahri. Bahari na mto mkubwa ni upi? Ha? Mbona si hakuna ajuao bahari, ha? Lakini kuna vitu viko mtoni, baharini hakuna, au hujue? Kuna vitu patikana kwenye mto tu, baharini lao ukaenda bahari zote zile bahari zilizoko ulimwenguni zote huwezi kupata vitu hivyo ila ndani ya mto. Seme bwana, huna haja kwenda Kwenye bahari wewe una haja kwenda kwenye mto, twenzetu baharini tutapata. Hupati, nenda mbio bahari zote, tia majarife, tia kila aina uvuvi, huwezi kupata. Ni nini kuonesha kwamba usijione wewe ni mkubwa ukaona ukadharau, hichi kitanifaidisha nini? Yujadu fi nahri ma la yujadu fil bahr. Upo. Kwa hiyo mke wako aweza kukwambia jambo ukashangaa, aweza akakupa fikra hao madoktora wote, isifalie dafu. Na nikupe, kuna hodari kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu katika Uislamu? Uko? Hakuna. Na tautakidi uko, basi hoyo Uislamu wake hauna shaka. Sio kwa una shaka, hauna shaka kwamba si Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa Fathi Makka, Fathi Makka ilikuwa Ramadhani. Wakati wa Fathi Makka jua ilikuwa jua kama kipindi hichi sasa Arabuni watu hulia kitana huko, wana bahati hula tende fresh, lakini na ile jua lenyewe mpaka wailapo ile tende mwanzo imewala vizuri. Angalia wewe, kama nafikiri leo au kesho Dubai itafika 53 degree. Yaani mpaka wametangaza mtu gari asijaze full tanki. Kuna uwezo za gari ukijaza full tanki na ule mvuke ikafanya nini? Kalepuka. Na mafuta yao ni mafuta original, si kama ya huku kwetu Kenya ya oshwe ya oshwe. Ala kulli hal. Sasa wakati wa Fathi Makka jua kali, jua kali. Mtume swalla sallam awaona maswahaba, na wakati huo si wakati huu walopata kwamba kila mahala kuna ma AC. Wakati huo makhaima ni mahema na hakuna miti. Maka ni ardhi batha, haina miti ya kujifunika, miti ni michache sana. Maswahaba wamekuwa wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamanini, kuleni, ruhusa, si lazima kufunga hali namna hii. Maswahaba kina mmoja muangalia akiondoka, hakuna hata mmoja alokula. Yani Mtume swalla sallam awaambia kuleni kwa kuwasikitikia, hakuna hata mmoja, basi mko tayari mufe na saumu zenu, tutakufa na saumu zetu. Mtume swalla sallam likampa dhiki lile jambo, kuona kwa nini mimi nawasikitikia, kwa nini wasinisikilize? Arudi kwa mke wake Ummu Salama. Ilikuwa hapo yuenda zake kwa Ummu Salama. Akiingia kwa Ummu Salama, Ummu Salama automatically amfahamu kwamba huu uso sio wa kawaida. Unani mume wangu? Na hapa napenda kuwahusia wanawake wanapowaona waume zao wamerudi na stress, ikiwa ukimuuliza hupata mazuri, muulize. Ikiwa ukimuuliza huwa mbalaa, muate na dhiki zake. Usimpe chai, usimpe mai, usimuulize nikuletee chai. Usimuulize tena cha pili, muate. Zikitua na wewe angalia shughuli zako. Kwa hiyo mara nyingi wanawake hutuharibu sisi. Wewe umeudhiwa kazini, uingie na nyumbani na dhiki, ni hata bwana mimi mwenyewe nina hasira zangu. Hasira ni huko, si hapa. Mimi usiniletee hasira. Hasira wabakishie huko huko, ni makosa ya nde ya wate nde. Na ndio ukaona tumewekewa sunna, wakati waingia nyumbani upige nini? Bismillah. Kwa nini? Kwamba mimi sasa niko natoka kwingine naingia. Kwa nini usiingie tu? Ili ujikumbushe, bismika Allahumma walajna wa anta aulajtana Allahumma inni as'aluka khairal maulaj wa khairal makhraj. Unaona? Wajikumbusha, bwana mimi nilikuwa wapi? Nde. Sasa naenda wapi? Ndani. Nde si ndani, ndani si nde. Ya nde ni ya wate nde, ya ndani ni angalia ya ndani. Miskini mumkeo amekaa akusubiri, kuna mazungumzo muhimu, wewe ukiingia stress tele. We mke usimuulize kheri wala shari, usimwandikie mai wala usimwekee tauli, mwate atafute mwenyewe. Ndipo siku ya pili atafanya adabu, akija, mke wangu jana mmekuja hata sikupata maji. Utapopata maji umepata zile hasira zako. Ukija hapa teremsha hasira, nitakupa maji. Una hasira, mwate ajipakulie mwenyewe, ndio atatia akili. Ummu Salama kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaulizika, akamuuliza unani? Akamwambia Nimewaona masahaba hali zao mbaya, wamedhoofika kwa saumu. Nimewaambia kwa nini hamuli? Hakuna hata mmoja alionijibu mimi ankala. Akamwambia ulivyofanya sivyo. Nifanye vipi? Akamwambia, akamtukulia glasi akamtilia maji, sema hatoka nde, hasimama, haya kunwa. Mtume hakuna na kitu, bismillah akanwa. Watu Rasulullah hunwa, Rasulu, kila mwana akakimbilia. Maana akamwambia muona lugha nyepesi, wewe wataka watu wale, wewe umefunga, watu wapenda kufutaba wewe. Angalia ulipokula, umemwambia mtu wewe kula, wewe umekunwa tu. Kila mwa Rasulullah tabani alikuwa utafuta hiyo fursa kuona vile kama chembele cha Waswahili umeona ameanguliwa nini mwezi, ikabidi wale. Ushauri ulitoka kwa nani? Mwanamke kumpa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hutaki kupokea ushauri wake, wewe hutaki hata kumsikiliza. Kuna watu hata kumsikiliza ule mkewe aona hana thamani ya kusikilizwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza baada ya kuwa wewe wapenda kukaa na yeye, kadhalika kupenda kumsikiliza. Msikilize mwenzako, hujui waweza kufaidika na kitu gani. Kadhalika ikiwa mke yazungumza na wewe, je, yusharidu dhihnahu hunaka wa hunaka? Maana saa ingine ona naam, sasa makosa, sikilize, naam, mpe ile laftul intibah, attention. Marhaba mke wangu, wewe lazima uwe na program. Ukiingia nyumbani, simu kama skrini ni hivi, eka hivi basi, jiwekee time. Hizi dakika 5 ni mimi na mke wangu tu, dakika 5 fulani, watoto fulani fulani, ndo nishika huku nivuta huku, hata usiwaambie, yani wewe waeke free mwili wako. Dakika 5 TV, tumemalizana. Mwanangu ruhusa sasa, nitakuwa na mimi nitakuangalia habari. Mwanzo angalia TV na wao. Mmekuona kipindi cha Nabii Allah Yusuf? Sio wewe tena ndo mwamuiwa mwimbaji fulani, wewe baba ndo huwafundisha huyu ndo mwimbaji alohiti siku hizi. La haula wala quwwata illa billah. Wewe ndo atakao hakuna mambo kuangalia waimbaji hapa. Umesikia kisa cha Nabii Allah Yusuf? Lakini baya cha Kiarabu, kiko pia cha Kizungu. Weka channel fulani utasikia. Umesikia kisa cha Sayyidina Umar, umesikia kisa cha fulani fulani, tarehe. Hebu wekeni tuangalie, wajue kwamba babetu pia kumbe ana uwezo wa kukaa na sisi tukashirikiana naye katika kutazama nini? TV. Wakati wa kukutezea sasa, haya, huyu akutezea akuvute huku, huyu akushike huku, huyu akushike. Nani ajua kuvuta vidole? Mimi baba. Hebu na wewe. Mpaka wajione kwamba mwili wako hauna thamani mbele yao. Hebu sasa mwachie ni mama naye tuangalie, nyinyi na mama nani hodari? Namna hiyo. Sasa ngoja na mimi nimshike mama, muangalie. Sasa sisi tumshike mama. Yaani waone ile nyumba nyote ni kitu aina moja. Lakini kumwona baba akitaka kuzungumza na mama mpaka aina mshikito, mama akitaka kuzungumza na baba mpaka azungushe uso. Sijui nyumba yaishi namna gani. Jamani, kuna nyumba zina matatizo. Kuna nyumba zina matatizo makubwa sana. Unapoingia nyumbani ukakuta nyumba iko ndivyo sivyo. Kwa hiyo maana ndivyo sivyo, kama huisi maana ndivyo sivyo, wewe mwenyewe pia ndivyo sivyo. Yaani nyumba sivyo ulivyoizoea. Mwenyewe umezoea ukija nyumba clean, nyumba ina mpangilio mzuri. Umekuja kwa bahati mbaya ukaikuta dangarau dangarau, utareact kiasi gani? Kunani yeo? Mbona namna hii? Mbona kumedangana dangana? La, la, haitakiwi namna hiyo. Ingia, salamu alaikum kama kawaida. Fasallimu ala ahliha tahiyatan min indi, yani salimia.
Kuna watu yeye ametoka nde, akiingia nyumbani ataka mkewe amwambie mume wangu shikamoo. Yani jamanini, uume kuwa mume hujaambiwa kwamba wewe ni king. Na waifasiri aya makosa usemapo Mwenyezi Mungu amesema arrijalu qawwamuna, hakusema ni wafalume. Qiwam, qiwam ni kuweza kusimamia, kumpangilia maisha yake, si kumtawali. Kuweza kusimama kumpangilia maisha yake ndo qiwam. Hii ndo maana ya qiwam, si ufalume. Haimaanishi ufalume na asaitarata alaiha, kuwa yeye uko chini, hana uwezo wa kuinua sauti, hana uwezo wa kunena hili wala hili. Da. Ikiwa namna hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivundiwa chombo usoni na Sayyidatuna Aisha. Unajua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa, ukisikia Mtume amewaketisia usione kwamba alikuwa amewaketisia kusema alikuwa na raha, hali kila dharubu. Kulikuwa kuna grupu mbili, na Aisha una wendani wake wanne, Ummu Salama una wendani wake, na Aisha una wendani wake watatu pamoja na yeye wanne, na Ummu Salama una wendani wake wanne pamoja na yeye watano. Hizi grupu mbili ndio zilikipambana, hizi grupu mbili ndio zilikiwa mgongo. Sasa huyu akiua Mtume apenda kitu gani, na akijua kule hakikupikwa hufanya kusudi, hebu mpelekee mumeo chakula chako kwa nyumba ya mkewe mwingine, huko kutafuta baa namna gani? Upo yani wewe umeoa wake wawili, siku hiyo wewe uko kwa huyu mkewe, huyu mwingine wasikia mtu mzee, mama nakwambia futari hii leo. Sasa huku kwani hakufuturiwi? Utanena mwanamke huyu mbaya mno, au sio? Umu Salama ametoa chombo kupelekewa nyumbani kwa nana Aisha. Wewe si ndo king of the leader? Ha, mimi nakuletea. Mtume akakipokea akaangalia, Sayyidatina Aisha kitoka, nini hiyo? Ni kadhaa kadhaa. Nani aloleta? Umu Salama. Shika chombo. Bwa! Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya kitu. Sikisahani, alitukua kisahani, shika, mregeshee. Mamenu umefanya ghera. So, wewe mambo gani ya kipumbavu haya? Najua ni tabia mwanamke lazima react. Mpe nafasi. Sengine wewe wasababishia kumkosea mkeo, kisha humpi nafasi na yeye miskini kufanya nini? A react. Mtume alisema gharat ummukum, gharat ummukum, gharat ummukum. Mameno amekasirika leo. Akampa nafasi mpaka pressure zikapungua. Kwa hiyo lazima kuwe kuna time ya wewe na mkeo na wanao, mwashirikiana pale nyumbani. Kadhalika tuko katika nyumba, ukija nyumba sivyo ndivyo, mtukulie upole, muulize mke wangu salama leo, kuna lipi la zaidi? Naingiwa na mshipa, pole sana mke wangu, usinipigie simu basi ukanambia nkaja nikakupeleka hospitali. Lakini wewe utakuja uropokwe ukoropokwe pa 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 pa, mwisho wa kwisha uvivu tu, kukaa huna faida yoyote, huna maana yoyote, huna lolote lifanyalo. Mambo gani haya? Mwisho wa kwisha kisha uambiwe kwamba kuna hizi dawa waweza kununulia. Dawa za nini? Leo mimi mgonjwa. Kumbe mgonjwa. Ya wapi? Baada ya wewe umeshamaliza kufanya nini? Wajua ukiona jambo usihukumu mwanzo mpaka ulijue sababu nini. Nikupe kiswa kimoja. Kuna baba na barobaro. Mwanawe barobaro, yani mwanawe kwenye miaka 20 hivi, barobaro ile si barobaro, wako kwenye treni, na huku kuna mume na mke. Sasa ule kijana kwenye ile treni ikianza kuondoka, angalia miti, twaipita miti. Yeye huona yuaipita hii miti, kumbe hajui ni treni ndio endrao, miti iko pale pale. Angalia na zile nyumba sisi nazo pia zenda, lakini sisi tuzenda mbio zaidi. Sasa yule barobaro yasema kwa sauti, vipi huyu mtu mzima bwana? Baada ya kumfahamisha huyu barobaro sema maneno, ule mtoto yatoa mkono nje, upepo wapita mbio. Ye hajui kwamba ni treni yafanya nini, yenda. Mara kukaanza rasha rasha la mvua, Mvua bwana, tena maji bwana, angalia pia mvua nao yakimbia. Wale jamaa wakaanza, mzee, ho mtoto wako mpeleke kwenye hospitali ya nini? Ya akili. Hayo mambo afanyayo si miaka hii haitakiwi mtu kama huyo afanye haya. Yule mzee awaambie, hivi muonavo mimi natoka naye hospitali, huyu mtoto kuanzia azaliwe alikuwa ni kipofu, amepata matoleo. Sasa kila kitu kwake yeye akiona ajabu. Wakajera. Kama waliuliza mbona yuko hivi, wakaambiwa huyu alikuwa ni kipofu. Wangeweza kusema, lakini tatizo wao walilepuka tu wakahukumu, wewe mtoto wako mpeleke kwenye hospitali ya wandazimu, hana akili. Kwa hiyo mara nyingi hutokea namna hiyo, wewe ukaja nyumbani ukalepuka tu, baadaye ukija kuelezewa ukamsikia pengine jirani, afadhali uje leo mke wako ametusumbua hapo, alipandwa na mshipa taabani. Wewe ukawa sasa huna njia ya kuweza kufanya nini, kurudi kwa mke wako, ushayaharibu, umelitezea jivu, sasa limekuchoma, na pengine uitonge na talaka ukija. La, kuwa mpole, ulizia sababu. Na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nembo hini, lebo, akiingia nyumbani huuliza hal indakum min shay, mumepika kitu? Sio wewe kwako chakula kiwa mbona kijawekwa mezani? La haula. Kuna mwanamke kutokewa, hasa ulimwengu wa sasa, kuna na kupitikiwa, amekaa kwenye TV tu miskini, ameangalia kipindi, kimemtukua kipindi, amesahau kipindi cha kupika. Lakini wewe ukiingia uliza hal indakum min shay, je, mmepika chochote? Au kwa sasa ulimwengu rahisi, piga simu, mke wangu, vipi hali, mzima, una neno, vipi chakula? Ah, mume wangu wallahi utanisamehe, mpaka sasa sijapika, sijasikia vizuri. Basi ninakualika leo lunch juu yangu, wewe jitayarishe, twenda zetu lunch. Ya salam, angalia mume huyu, hukupika? Ha, basi mimi nitakwenda kula. Yeye wewe utakwenda kula, yeye malaika? Ah, basi mimi nitapitia hapo nikapigie mandi. Yeye umempangia ende wapi? Mwambie la, basi leo lunch nimekualika mimi mke wangu, wataka twende nje tukale au nikachukue teka wetu je nyumbani tule? Ya salam. Ikiwa pale mahala pastara, sio wewe wampenda mke wako ndo kamwanike mbele za watu. Mahala kuna privacy, ahlan wa sahlan. Hakuna, mwambie basi mke wangu, wataka mandi ya wapi? Ya Aswani au ya wapi? Muulize. Leo nimekualika mimi. Hii ndio ndia nzuri. Kadhalika ukiona mume yuwamsaidia mkewe kazi za nyumbani. Unajua sisi kuna wanaume hayajaliwa kumwambia mkewe bata mimi leo niondoshe mezani, hayajaliwa. Na lao siku mke akamwambia mume, ukubali hunu ukweli hata kama ukaukataa. Hebu kwa mkweli na mimi. Wapi mzee rafiki yangu ameshatoka? Ehe, mzee leo nakuuliza wewe swala. Kuwa mkweli, mume mke wako akuamshe kitandani akwambie mume wangu niletee na mimi maji baridi, utakuwaje siku hiyo? Usinijibu mimi msikitini, jibu huko nyumbani. Kama halikofi. Yaani mkeo akutuma tena yeye uko kwenye TV, mme wangu, naam, niletee na mimi maji baridi. Ha! Tuwe ni wa kweli. Fathi, itakuwaje siku hiyo? Sawa sawa, sinijibu mimi, sawa ni nyumbani huko. Tuweni wa kweli, tuweni wa kweli. Mkeo wa kutuma maji baridi akwambia mume wangu niletee na mimi, hajakwambia mume wangu leo ondosha wewe mezani. Niletee tu maji baridi. Je, wewe kweli waona kazi ya kumtumikia mke wako ni utumwa? Wewe waona kazi ya kumtumikia mume wako ni utumwa? Ikiwa waona kazi ya kumtumikia, kumsaidia, hata si kumtumikia, ni kumsaidia. Na ni kujisaidia wewe. Chakula mmekula pamoja, amekupikia, amekupakulia, basi hata kuondoa wewe huwezi. Salala. Hebu jaribu leo. Ingawa ukenda ukajaribu, na hakika mke wako atakwambia hela, niambia umejirisha nini?
Siku moja nilikuwa kuelezea mada kama hini, nikawambia hebu siku moja jaribu uinuke mapema asubuhi umtengezee mke wako chai. Wewe umtengezee mke wako chai, umpelekee pale kitandani, mwamshe mke wangu chai au kofi, umpe mke wangu kofi. Mume wangu hela naambia kweli umejirisha yambo gani? Badala kukwambia thank you au asante, atakwambia na hakika kuna yambo umelifanya, naambia umeshaengeza. Hutafuta msamaha alana, sasa hivi ndo umependekeza. Naambia kama una mke mwendani wangu nipate kujua. Hatoamini, sababu ni kitu hakikuzoea. Yaani mwambie mke wangu leo keti, mimi nitapakua mimi leo, nitaka mimi leo nikuandalie leo kate kate kichumbari. Mahesabu yataanda, kwa sababu hukumzoesha. Hili lilikuwa ni awal wahla, mwanzo wa kuoana. Ndo mimi nasema jamanini, wanaoana hawaisomi ndoa. Wakisisoma hizi haya, mwanamume tumsomeshe, kisha na mwanamke naye tumpe yake. Wallahi fan alayki, kufa hakuna break. Maisha tamu, maisha mazuri, maisha ya raha, maisha ya pumbao. Nimalizie hili sababu wakati umeenda sana, manake bado hii tuko baina wewe na yeye. Kuna na wewe na yeye mkiwa on the table, kuna wewe na yeye mkienda kutembelea familia yenu. Haya ni maisha ambayo kwamba wewe yaishi. Je, mke wako anapokwambia mume wangu, hii meza nayo ya siku nyingi, hii TV nalo limepitikiwa remote mpaka umekuwa utumie na zipande sasa. Yaani wareact namna gani inapokuwa mke wako amekwambia kuchange furnitures? Furnitures huingia kila kitu, TV pia ni furniture. Kiarabu athathul manzil, saa, mafeni, makapet, yani na wakati waona wahitajia, sio israfu. Kuna watu kila Idi lazima wabadilishe, lakini ni hayo mmekwambia remote pia sasa mpaka kijiti haikubali tena, ukiemezee. Kuna watu wakiambiwa betri tu, mume wangu betri imekwisha, salala huku huingii usiambiwe kitu. Sasa betri zimekwisha, nitie vidole vyangu. Huyo mbetri ameambiwa betri tu, mume wangu. Haya sasa hebu msaidie naye afanye nini? Kwa hiyo huwa na hali gani wakati wewe mke wako akikwambia tubadilishie na sisi kitu? Je, majibu yako yatakuwa haya? Manake majibu mmoja katika manne, ima taabtuni, jamaa salala, jamaa mmetuchokesha, kila ukija taka hichi, kila ukija taka hichi. Falastuni, jamaa mtanifilisi ya kila siku nipe, kila siku nipe. Ule mmoja alinena, hakuna mapenzi siku hizi, hakuna mapenzi ya kweli, hakuna. Kwa sababu penzi yeye alihesabuvo penzi lataka mukabil. Mimi nikikwambia I love you na wewe unaniambia I love you too, si ndio? Nikikwambia I miss you, si mimi, yani mwanamke sinaambia mimi I love you. Yani ule mkeo ukimwambia I miss you, I miss you honey, na yeye ukwambia I miss you too. Lakini hebu mtumie M-Pesa na yeye atakwambia M-Pesa tu. Hakuna upande ule, hakuna, utatuma wewe tu. Wewe umemtumia 1000, yeye atakwambia M-Pesa 2000. Hakuna. Kwa sasa kweli kuna adala hapo? Sio? Mbona mimi nikikwambia I love you, wewe unaambia I love you too, unaambia I love you tena too. Hapa tu tuiandike kwa namba, yani mara mbili mimi nakupenda. I miss you, atakwambiaje mkeo? I miss you. Hamtumie M-Pesa. Tarajia tena kuna mukabili hapo utarudi. Sasa kuna watu mume akiwaambia utasikia jamanini, salala, mmetufilisi, mutanimaliza, mutanikausha, mumenikamua, mmekuwa sasa tuizito, mmelikamua na matusha pia, mumenimaliza, mfuko mkavu. Manake imekuwa ule mume sasa Saa ingine kuna mwanamume akiflashiwa na mkewe, na yeye pia mtumia please call me. Mvipi? Mimi pia simu yangu hata M-Pesa haina leo. Makosa. Makosa. Na pengine huyu kabla hajamuoa akiona please call me humtumia vocha credit ya 1000. Mke wangu, my dear, my fiancé, wewe ukisema tu bwana, kama huna za kunipigia wewe niambie tu, mimi nitakutumia. Sasa mkewe amekuwa humkitiriri, na anapopata nafasi, pole mke wangu, nilikuwa kwenye jam. Hako kwenye jam wala kwenye siagi, mrongo. Makosa, makosa. Sasa mke wako anapotaka kitu cha nyumbani, ukiwa utatumia kauli mwanichokesha, mwanifilisi, kila siku hili na lile, kila siku. Jamanini, yatakwisha lini haya? Ukimuona mke, namwambia mke, akimuona mume wake hunena maneno haya, ayue hampendi. Lakini anapoambiwa tayib, hadhir, usijali mke wangu, inshallah mke wangu, nitafanya bidii iwezekanavyo mke wangu. Hata kama hutomletea, hata kama hutomletea, lakini yale majibu yatamkinaisha ule mke, yatamuonesha kwamba mume wangu anipenda. Kisha mwambie mke, nilitaka sana mke wangu lakini sikuafikiwa. Mimi nilijua alikuwa hutaki. Samahani kama alikuwa wajua hivyo, lakini mimi nakuhakikishia kwamba nilikuwa nataka. Wewe mkubalie lile atakalo. Wajua hakuna njia rahisi ya kukata ugomvi, mkubalie mwenzako. Njia rahisi. Wewe bwana mpumbavu sana, pole samahani. Kwisha. Mimi mpumbavu, wewe mpumbavu. Mimi mpumbavu, wewe mpumbavu. Si wewe, maana kukuwa mkali kwamba wewe si nani? Si mpumbavu. Wewe mpumbavu sana. Sawa bwana, pole samahani. Ndio kweli umekuwa mpumbavu? Amekuwa yeye mpumbavu. Lakini mke wako amekwambia mimi najua nikikwambia kitu hutaki. Samahani kama ulifahamu hivyo, samahani, lakini si hivyo. Ni hivyo. Sawa, nyamaza. Wakati huu sio wakati wa kumwelezea mke wangu ajue wewe una tabia hata kufahamu. Keti paka msahau tena siku hiyo umemletea na zawadi. Mke wangu surprise nini? Surprise nini? Usije ukatoa nyuka plastiki. Mtoleni pete hata kama ni ya fedha. Mume wangu asante, wallahi nimefurahi sana. Mimi najua mke wangu wewe wanipenda, hasa wanipenda sana. Mimi najua saa nyingine zile pressure zikia huwa ni pressure tu. Saa nyingine manake wajua ni hukumu tu. Manake sasa akili sasa yakubali kufanya nini? Kukusikiliza. Moyo ushafunguka. Lakini kule akili ilikuwa kwa tayari ishafungika, nena utakalo. Ni kama kuzungumza na nini? Na ukuta. Kwa hiyo jaribu mke wako akitaka jambo lolote, hata ukajua kwamba huyu ni israfu, usimkatalie mwanzo wa jambo. Wewe mkubalie, ingawa kisha wewe lako moyoni. Mwambie inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aniwezeshe inshallah nikuletee na zaidi ya hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari insha Allah Taala. Kesho tutaitahidi tuimalizie hii mada, lakini haya nilokupa leo jaribu. Jaribu ukiwaona kwamba hutoambiwa umezua, kuna jambo umelifanya huko, ungekuwa leo hivi, yani wewe ndo aniwekea mimi sahani. Lakini ni mambo wallahi ukiyafikiria inshallah yataleta natija maalum. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.